Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Tanzania imelenga kuunganisha nishati ya jotoardhi kwenye gridi ya taifa ifikapo mwaka 2030 ili kuwa na umeme wa uhakika unaotokana na nishati jadidifu kuelekea dira ya Tanzania 2025 ambayo inasisitiza maendeleo endelevu ya nishati kama nguzo ya mabadiliko ya kiuchumi. Hayo yamebainishwa na Katibu Mkuu Wizara ya Nishati Mheshimiwa Felista Mramba katika mjadala wa viongozi wanaoshiriki mkutano wa kimataifa wa nishati endelevu kwa wote Safe All unaofanyika katika jiji la Brighton nchini Barbados.
Tanzania is endowed with vast geothermal potential estimated at 5,000 megawatts, and that is megawatts of electricity, and 15,000 megawatts of thermal energy. Our goal is to integrate geothermal power into our national grid by 2030. This complements our broader ambition of ensuring universal electricity access for all by 2030 and achieving net zero emissions by 2050. The government of the United Republic of Tanzania has prioritized geothermal energy in our national energy development agenda. Through the Tanzania Geothermal Development Company, TGDC, we are actively exploring and developing geothermal resources across more than 50 sites. The geothermal activities are very high in the country. Nearly 40 to 50% of the country is crossed by one of those two wings of the Rift Valley.